Na niwapongeze kwa jambo kubwa walilolifanya la kuangalia mazingira na wakati tulionao, wakaamua kufanya dua kubwa sana ya kusomwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudio Mwenyezi Mungu aendelee kuidumisha amani tuliyokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi ujao siku chache zijazo mbele upite kwa salama. Hili ni jambo kubwa sana na halifanyi ila yule ambaye ana uwezo wa kufikiri sana na ana uwezo wa kuzingatia mambo sana. Asaid Al-Ahdali, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na wenzao waliowazunguka kwa jambo hili. Hili ni moja tu kwanza, ni jambo kubwa sana kwa wakati tuliokuwa nao sisi. Lakini pia niwapongeze wahadhiri katika mada zilizopangwa na mratibu Sheikh Nuruddin Kishki, na aliniletea nizipitie nione kama zafaa kutolewa au hazifai, na mimi nikazipitia nikasema hizi ni mada hasasa ambazo zinahitajika sana katika kipindi tulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri na wenzake ambao wameshirikiana. Niwapongeze wahadhiri, nimemfuatilia mmoja mmoja, nimeingia mada ya mwanzo inakwisha ya Sheikh Suleiman Bane rafiki yangu na mashekhe wengine wote ambao wametoa mada hapa, nawapongeza na namuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu atubakishie, waendelee kutoa faida ya jambo kama hili. Mimi nimepanga nitoe salamu tu, nisiseme, kwa sababu katika zile mada kuna maneno ambayo ilikuwa nayasema kutwa nzima siku zote katika hafalati mbalimbali na katika mihadhara mbalimbali na katika shughuli mbalimbali. Katika hadhara hii tulipanga wahadhiri waziseme na zimesemwa vizuri, zimehudhurishwa vizuri. Niungane na maneno ya aliyesema kilichofanywa na kilichotolewa sasa kikafanyiwe kazi. Yale kushaelezwa hakuna haja tena ya kueleza sana, sisi tukafanyie kazi, kwa sababu lengo ni lile lile tu la amani, lengo ni la uzalendo, lengo ni la uelewa, lengo ni la kuacha kukurupuka, lengo ni kuona kwamba wajibu wa Muislamu ni upi. Haya mambo mshaelezwa kwa fasaha, kwa maelezo mapana. Mimi niungane naye yule aliyesema mwanzo, na mimi niseme kwamba yashikeni haya yaliyozungumzwa, tukitoka hapa twende tukafanyie kazi. Ninachokisisitiza ni tarehe 29 ambayo Sheikh wa mkoa akaieleza hapa, tarehe 29 mwezi huu wa 10 Oktoba, siku ya Jumatano, Waislamu wote tutoke twende tukapige kura. Jiandae vizuri baada ya salati al-fajr, nenda katika foleni, hesabiwa, nenda kapige kura yako, utimize haki ya demokrasia, urudi nyumbani kwako kwa amani na kwa utulivu, uendelee na shughuli zako za kawaida. Endelea na shughuli zako za kawaida. Lisifanywe kama jambo la ajabu, jambo la kupiga kura. Si jambo la ajabu, kwani tunapiga kura mwaka huu hatujapiga kura miaka iliyopita? Tumeshapiga hapa toka mwaka 61 mpaka leo. Twapiga tu mpaka sasa 2025. Bado watu hawajaelewa, ndio kama kwamba watu wanaanza sasa. Twendeni tukapige kura kama tulivyokuwa tunapiga zamani bwana. Tupigeni kura kwa utulivu, kwa amani. Jambo kubwa, tukishamaliza kura tuna mambo yetu.
Kabla ya kura, kabla ya uchaguzi, tuna mambo yetu, na mpaka sasa tuna mambo yetu tunaendelea nayo. Tutafanya kazi zetu, wafanya biashara wanafanya biashara zao, wafanya kazi za utumishi wanafanya kazi za utumishi, watu walioajiriwa wanafanya kazi zao kwa mujibu wa ajira zao, watu wenye mambo yao mbalimbali wanafanya, na miaka yote wanafanya kazi zao. Wakati wa uchaguzi, siku ya kupiga kura, wanakwenda kupiga kura, kisha wanarudi katika majumba yao. Hayo hayo tulikuwa tunafanya kule nyuma ndio yafanyike tarehe 29. Watu waende wakapiga kura salama na kwa amani. Mchague wewe unayemuona anakufaa, ila chaguo zuri ile lililokuwa bora tu. Ameligusa Sheikh wa mkoa, sitaki kurudia. Apige kura. Kupiga kura ndio haki kidemokrasia umekamilisha. Kupiga kura ndio umelitendea taifa jambo jema. Kupiga kura ndio mustakabali wako wewe. Kisha jua kwamba demokrasia inaanzia wapi. Demokrasia inaanzia kwenye kura yako, ndio demokrasia inakuanzia pale. Kwa hiyo kapige kura. Hayo ndio maneno yangu kama wasia na nasaha katika kipindi hiki, huku tukiungana na maneno ya dua. Tumuombe Mungu kipindi hiki chote kama tulivyokuwa tunamuomba mwanzo, kwani Waislamu si ndio kazi yao ni kuomba Mungu? Si Mtume katuambia addu'a silahul mu'min, dua ndio silaha kubwa ya Muislamu. Muislamu hana silaha nyingine, silaha yake ni dua tu, na wala hatufundishwi kwamba tufanya dua kwa sababu ya shinikizo la watu fulani ndio wametuambia tufanye dua. Ndio Uislamu wenyewe sisi kufanya dua. Kufanya dua ndio mambo yetu. Kufanya dua ndio mambo yetu. Nilizungumza juzi jana Tanga, msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Ijumaa moja Donge pale, nikasema dua ilivyokuwa kubwa mpaka sura ambayo yatakiwa isomwe nayo inachukua nafasi ya nguzo ambayo ni Suratul Fatiha, au imeshuhuri kwa jina la Alhamdu. Kipande cha mwanzo mpaka katikati ni sanaa, ni kumsifu Mungu tu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yote hayo ni kumsifu Mungu tu. Lakini kinachokuja kipande cha pili mpaka mwisho ni kipande cha dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kuonesha kwamba dua ni kitu muhimu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupitishe katika uchaguzi huu kwa salama na kwa amani. Na nikubaliane na maneno yaliyozungumza mmoja hapa kabla, labda Sheikh Nuruddin Kishki au nani, sikumzingatia vizuri. Alisema sisi hatuzungumzi kwa kushinikizwa, wala iwe tunazungumza amani kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatuambia kazungumzeni amani, kazungumzeni amani. Hatuzungumzi hivyo. Amani hatukuanza leo. Amani tumeanza muda mrefu. Mamufti wote waliopita, mufti wa kwanza Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed pamoja na Baba Askofu Sendoro walianzisha kamati za amani nchini kupitia mikoa zama hizo. Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed na Askofu Sendoro walianzisha, kukawa kuna kamati zilizoko mikoani za mambo ya amani. Haya, kipindi kile kulikuwa na vurugu gani? Kipindi kile kulikuwa na jambo gani? Kulikuwa hakuna jambo. Zikenda mpaka akaja mufti mwingine Sheikh Isa Shaaban Simba, zikaendelea. Na huyu mtoto Sheikh Alhadi alisimamia sana masuala, alisimamia sana masuala, ikawa kama hana mawaidha, mawaidha yake ni hayo hayo, kama kaishiwa mawaidha hivi. Lakini katika kufata habari ya zile kamati za amani, waliona Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Jumaa mufti wa mwanzo na Waislamu na viongozi waliokuwako katika kipindi kile, na mimi ni mmoja wapo, kwa sababu nilikuwa mjumbe wa baraza la ulama kipindi cha Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Hemed, kuchagua mwenyewe.
Tukasimamia mambo ya amani. Kipindi cha Sheikh Isa Shabani nikawa mjumbe wa Baraza la Ulama, kisha nikawa naibu mufti. Tukasimamia mambo hayo na masheikh zetu wa mikoa wote wakatusaidia wilaya mpaka kwenye misikiti, na mpaka kipindi hiki sasa tunaendelea. Alafu atokea mtu anaona jambo jipya eti tumeanza jana. Jalla jalalu. Kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Mtu kuwa na kumbukumbu ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo haya ni mambo ya zamani tuendelea, na ni kwa kuwa ni amri ya Mungu. Hata huo Uislamu wenyewe tunaojifaharisha nao, maana yake ni amani. Katiririka hapa Sheikh Al-Hadi Salum na aya za amani, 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 salamun qawlan min rabbir rahim, zote amani, amani. Yani Mungu atawaamkia watu wa peponi kwa maneno hayo, anawaamkia watu wa peponi. Watu wa peponi na wao wenyewe kwa wenyewe wanaamkia na maamkizi, watahiyatuhum fiha salam, ni amani tu. Sasa amani imezungumzwa katika Qur'ani kila mahala, wewe tuambie ndio tuanza sasa. Jamani, mbona watu wanashindwa kuelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nisisitize kwamba jambo la kuendelea kuizungumza amani ni wajibu wa kila Muislamu, wajibu wa wanazuoni, wajibu wa mashekhe, mambo yao ya zamani, mambo yao ya kitabu chao Qur'ani. Kwani Qur'ani imeteremka lini mpaka liwe jambo jipya? Sheikh Suleiman Bana, Qur'ani imetoka iteremke miaka 1000 na ngapi bwana? Kwa hesabu za Hijra 47, lakini nyuma kidogo kabla ya taa Hijra imeshuka Qur'an. Umeeleweka? Toka wakati huo Qur'ani inazungumza amani. Sisi tuna quote kutoka katika Qur'ani iliyoshuka miaka hiyo elfu ngapi na moja? 1447, ni karibu na 50 na kitu hivi. 53, 1453 zimepigwa hesabu hapa. 1453 Qur'ani ilikuwa ikizungumza amani kipindi hicho. Sisi tunachukua na quote aya kutoka katika Qur'ani iliyoshuka miaka hiyo yote, na imeshuka katika jumla ya miaka 23. Miaka 10 Makka, miaka 13 Madina. 13 na 10 asbaha kam 23. Naam. Mpaka Mtume anasema sikumiachia jambo lolote ambalo nimemiachia mimi ni vitu viwili tu, kitabu cha Mungu yani Qur'ani na mwenendo wangu yani Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa amesimama kuna Sheikh Mziwanda, amesimama Sheikh Al-Hadi, amesimama Sheikh Walidi, amesimama Sheikh Kundecha, pamoja na unyamwezi wake nikazungumza vizuri. Sikia bwana, wote wamezungumza ni aya tu hadithi tu, aya tu hadithi tu. Kasema Sheikh Abdullah Dauga hapa, aya tu hadithi tu, miaka 1453. Wewe waona kuzungumza amani kama kwamba jambo jipya wazungumza masheikh. Masheikh wamechelewa kamwe kuzungumza, wamechelewa, lakini kwa sababu wamekumbuka, ndio miaka hiyo nimejaribu kurudisha nyuma mpate kuelewa kwamba hili jambo alikuanza sasa, limeanza muda mrefu sana. Lakini jambo jingine ni hilo la kwenda kutumia demokrasia yako, haki yako ya kidemokrasia kupiga kura. Kwa sababu gani? Hata kama una chuki na mtu, kwa mfano, hata kama una chuki na mtu unajihangaisha, yani akili haikubali na mantiki haikubali. Ukiwa na chuki ya mtu au una chuki na mtu, hutaki kupiga kura kwa sababu una chuki naye, si atachaguliwa yule ambaye wewe humtaki. Chuki ni kupiga kura, sio chuki kuacha kupiga kura. Unajihangaisha bure. Umeeleweka? Usisuse bwana, nenda kapige kura, kwa sababu taifa linategemea kura yako. Demokrasia inaanzia kwenye kura yako. Kapige kura, na kura ni Uislamu. Tulisema hii mada iache kwa sababu ndefu sana, ilikuwa izungumzwa na shekhe mmoja mpango hapa. Tukasema hii acheni, ndefu mno hii. Hao watakaozungumza itakuwa tayari tafsiri ya kura tu, kuonesha kura ile ya uhalali katika Uislamu au haina. Jamani, elimu ndogo udhia. Kuna Kiswahili kinasema elimu ndogo udhia. Ndio maana nataka watu wasome. Taallam fa innal ilma zainun li ahlihi. Jifunze shekhe, jifunze mwalimu. Kujifunza ndio kipambo kwa yule mwenyewe.
Lazima ujifunze ilmu. Dini hii sio elimu ya kijingajinga, wala sio dini ya kushinikiza shinikizo wala kuamrishwa amrishwa. Sisi tunaangalia, je, Qur'ani imesema? Imesema, basi tayari. Mtume kasema, kasema, khalas. Tunafuata hayo. Ndio maana unaona tunazungumzia amani. Ndugu zangu Waislamu, mimi niwaombe tutoke kwenda kupiga kura. Ngojeni nikupeni mfano mmoja mzuri. Kule kwetu kijijini kuna miaka fulani babangu aliugua. Sasa nikienda kumuuguza, alafu kila kitakurudi ndani anambia kaa tu bwana hapa. Kaa ni kifo nione. Sheikh Zubair Bonali. Alafu katika kipindi kile nilichokaa ikatokea kuna uchaguzi wa zile serikali za vijiji vya mtaa sijui nini. Sasa kuna nyumba moja inataka kufunguliwa baa, na sisi pana msikiti pale umejengwa zamani na wazee. Lakini upande ubavu wa pili kuna jamaa mmoja ana pesa pesa, afu kiburi. Kiburi, sasa tunajenga tu hapa, tunatengeneza hapa, tunanunua, tunajenga baa. Watu watakuwa wanakunywa kunywa mpaka karibu ya msikiti huko watakuwa wanakaa. Sikaambia vijana msifanye ugomvi wala msifanye nini, Uislamu hautaki mambo ya ugomvi. Uislamu dini ya tulivu. Alafu nikafikiria kwa dada yake nini, nikaingia katika serikali ya kijiji. Nikaingia katika uchaguzi. Bahati nzuri ni mtu unapendwa na watu, kuingia katika uchaguzi 100 kwa 100 nikapata kura 100 kwa 100. Nikasema sasa watanitambua kwenye vikao. Kwenye vikao tulipofika, kitu cha kwanza nilicheza na ile nyumba tu kwamba haina ruhusa kuweka nani, kuweka baa pale. Kwa sababu hakuna aliyekubali, lazima tujue sisi tukubaliane na huyu kwamba inafaa kuweka baa. Haifai kuweka baa. Kwa hiyo ikafutwa kwa nguvu zilizokuwa nazo kwa kuingia mle ndani ya ule uchaguzi wa ile serikali. Ile jambo likawa limekufa na salama ikapatikana, na baadaye ikaja baraka, nikaja kuinunua mimi ile, afu nikaitoa kwenye msikiti.
Takbir!
Allahu. Sasa ningesusa kuingia katika uchaguzi, yule bwana angenunua na angeweka baa, na tungeendelea kuwa tunapata tabu ya kuswali, na huku watu wengine wanaendelea kunywa la msingi, wanakula ulaka, pombe za mnazi, walikuwa wanafanya namna hiyo. Lakini niliingia ikapigiwa kura. Sasa na wewe Muislamu usijifiche ukaacha kwenda kupiga kura. Kapige kura ili umchague mtu unayemwona ana maslaha na wewe na ana maslaha na taifa hili. Nadhani tumeelewana washe. Kingine, ukiamka asubuhi unamwomba dua, unamwomba Mwenyezi Mungu katika sala zako, dubura kulli sala, adhuhuri, alasiri, wapi, muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume mwenyewe amemuomba, amewahi kuomba mwezi mzima. Sasa mtume ni kuomba mwezi bwana, mwezi mzima amesimama tu daaban, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuonesha umuhimu wa ilhah katika mambo ya dua. Sasa na sisi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukimwomba Mungu jambo lako linakuwa. Qur'ani hii iliyosomwa hapa, tuna hakika Mwenyezi Mungu atatuitika dua zetu. Wanazuoni Sheikh Al-Ahdal wanasema mtu akisoma Qur'an sahafu mzima ule, kisha baada ya kumaliza akasali rakaa mbili, alafu akiwa katika sajda ya mwisho akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatawassal kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya haja alikuwa akitaka, qudhiyat hajatuhu kainatan makanat, dua yake inakubaliwa pale pale. Sasa leo tu Qur'ani imesomwa hapa khitma 4 na tutamaliza na khitma ya 5, alafu tuharibikiwe. Sasa sisi ni umati Muhammad, umati gani? Sisi umati Muhammad, sio umati Muhammad.
Takbir!
Tumesoma Qur'ani hapa, mambo yatakuwa tu biidhnillahi ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuepushia katika nchi yetu mabalaa, fitna, makero, itapatikana salama salimini. La mwisho nipunzike, tuwe watulivu, tuwe watulivu. Waislamu ni watu watulivu, takiwi kuonekana tunakurupuka, kuonekana watu wa fujo, kuonekana hivi. Ni watu watulivu ndio kawaida. Tumfuateni Mtume. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume na masahaba kina Sayyidina Umar na wengine. Kisha Myahudi yule akampiga jikofi Mtume kwenye mgongo, puu! We!
Kumtia nguvuni, akamnyaka. Kisha Mtume akamwambia mwache, hawezi kuwa mtu ana akili sawa sawa afu anipige, ana jambo. Angalia Mtume anasema mwache, hawezi kuwa mtu awe na akili sawa sawa afu anipige mimi, haiwezekani, huyu ana jambo. Akamwambia bwana, wewe Myahudi ni vipi bwana, ni kipi kilichokupelekea mpaka wewe umenipiga kofi kubwa sana mgongoni? Kuna nini kwani? Akamwambia mimi nimesoma katika qira'atu fil kutubi almutaqaddima, mimi vitabu vya tangu vilivyotangulia nimesoma, wakina Taurati, Injili, Zaburi, nimesoma vitabu vya nyuma vyote, nikapata habari kuna mtume atakayekuja katika akhiri zamani. Mtume huyu mpole sana, mtu wa huruma, hachukulii jambo kwa ghafla, hafanyi fujo tu pale pale alipofanywa jambo, halipishi visasi vya aina hiyo. Ni mtu ambaye kila jambo analifanya kwa utuvu, na huyo mtume ndio atakayekuwa mtume wa mwisho. Sasa nilikuwa nina wasiwasi, ni wewe au bado yuko mwingine baadaye mbele? Ndio nikakupiga kofi niangalie zile sifa zipo. Sallu ala Muhammad. Nimezikuta kuwa zile sifa zipo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akaingia katika Uislamu. Akaingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za mtume, mpole, ana huruma, hana haraka ya jambo na nini. Lakini utapigwa kofi hapa na ndugu yangu hapa Sheikh Talibu Ahmad. Utapigwa kofi hapa, tutakuwa badala kuna nini? Hata aya zitakimbia, hadithi zote zitakimbia, itakuwa mdomo uko hivi tu. Kwa hiyo tuwe watuvu kipindi hiki, tuwe watulivu, tuwe wakimya, tuendelee na dua zetu, tuendelee na mambo yetu, tuendelee.
Hayya 'alal falah.